No investment is going to come to Kenya.
Zakayo William Ruto has forced me to join TikTok with you.
Mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia.
Na mimi sitaki tena.
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto, wakubwa wetu wa chama, wanafikiria sisi ni kumbavu.
Si mnataka niendelee kumsaidia?
Hapana, mimi maneno hiyo nimekataa.
Ati wao ndio watu werevu sana. Sisi ni kumbafu, hatujui vile tunafanya. We know what we are doing.
Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema.
Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais.
And I can tell you, my friend, you can never go wrong with obedience and humility. You can't go wrong.
When shall we work for the people? Tutafanya kazi saa gani, saa ngapi?
Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishie kura yako ile ulipeleka pale.
And where are all these resources coming from? Ya hiyo siasa. When Kenyans are suffering.
Sisi tunajua mahali tunaenda, tuko focused, tusaidie wananchi. Maneno ya udosi, hiyo ni maneno ya baadaye na ni maneno ya Mungu.
Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu.
Na Mungu anajua kulipa watu wake kulingana na ile kazi wamefanyia watu.
Choppers are hired left, right and center. Millions of shillings are being dished and Kenyans are suffering.
Ile maisha ya zamani ya udosi, ubosi, mtu ati aonekane ati yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye ako na tame kubwa, yeye sijui ndiye alizaliwa sijui mwaka gani. Hiyo ni maneno ya ushenzi ya zamani na ndio imerudisha hii nchi yetu nyuma.
Let us put our politics down.
Nyinyi
Siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani.
And I will not allow them. They will not.
Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Hapana. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara.
Kujeni mkae na raia. Come back here. Na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema.
Ati sasa mimi nazunguka Kenya mzima, nazunguka duniani huko kwote, nawaambia Kenya is a good place, tuko na renewable energy, tuko na nini.
Is to come here and listen to what people are saying.
Unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo.
Msikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi.
Kwa sababu mimi nataka wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country.
Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema.
But we must also, as the people of Kenya, make sure that we are a peaceful nation and we are a people that appreciates
Na wananchi rais wanasema hawataki
property, appreciates business, so that we don't destroy people's property and business. Otherwise, we are going to lose investment.
And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo.
Na mimi nataka, sitaki tena.
Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area nyingine wanatukana huyu kiongozi.
Kwani mnapata faida gani kwa hii fujo?
Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu.
Hapana, mimi maneno hiyo nimekataa.
Na tuko na heshima na viongozi.
We do not want to interfere with our democracy.
Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua.
But at the same time, this country is the only country we have.
Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo.
Wakenya wenzangu, nawaomba sana kwa heshima, tafadhali.
Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua
Msiwachilie watapeli waizi
kwa njia ya amani na njia ya heshima. Na rais tukitaka atasikiza.
Waende na hiyo pesa hivyo. Mnisaidie jameni, mnajua mimi niliambiwa
Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania?
Na mnajua hii confusion yote inaletwe.
So that we can march and march and march and march fearlessly until we get him out of State House.
Ukianza hii kazi ukumbuke umetoka hapa.
We have to succeed. No retreat, no surrender. William Ruto, what you have done is too little, too late.
Na wazungu wanasema charity begins at, charity begins at.
Yaani akiongea pale ni kwa sababu mnataka mchanganywe. Hata ile kunitumanishia maaskari wengi mnataka mchanganywe ili msahau.
Hao wazungu wanaendelea wanasema east or west, east or west.
The Gen Zs did not ask you to fire a few tumbocrats. The Gen Z asked you to go, to go with your entire government.
Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulisukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa?
The rotten, plundering, tyrannical, abducting and murdering regime. We are coming for you. We are coming for you, baby. Please, William Ruto, get out of State House before we reach our house. It is a people's house.
Situachane na hii kitu. Lakini jameni,
And we are going to have a cavalcade. Then we're going to transform our country. Then we're going to rejuvenate it. We're going to overhaul the rotten political structures. We're going to overhaul the rotten judicial structures. We're going to overhaul
as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision.
The rotten electoral structures and the rotten bureaucracy. We're going to overhaul all institutions of the neocolonial government. Then we're going to have our government accountable to us, transparent and people-friendly.
It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru.
We are going to develop our country together. We are going to make sure that we build a merit-based society where only creativity, innovation, resourcefulness, competence, and integrity makes people succeed, where our businesses and entrepreneurship is going to thrive.
Nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba wakaja wakaangalia wakasema ala.
Hata ukiongea na hao viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristo alianza Jerusalem ndio aende Judea.